Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Asante Mungu wa baraka, mwaminifu wa milele, mtakatifu wa Israeli. Wewe Mungu wa uzima uliyetumaini la kimbilio la milele. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo na rehema zako. Usifiwe Baba, uinuliwe Baba, utukuzwe daima. Tunaanguka chini ya miguu yako Baba. Sisi ni wanadamu, unatujua. Sisi ni udongo Mungu. Utufinyange kwa rehema yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chukua mioyo yetu mchana wa leo. Chukua vyote, chukua maisha yetu. Katika jina la Yesu. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Thamani yako ni kuu kwetu kuliko vyote. Katika jina la Yesu. Asante Roho wa thamani, tunajiachilia mikononi mwako. Ulitukuze jina lako, umtukuze Kristo mchana huu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe tena ndugu zangu. Amen, amen, amen. Nimesimama kuleta ujumbe. Kuandika ni vizuri, sio mahubiri. Nitaongea taratibu yale Mungu aliyoyasema. Amen. Kuandika ni vizuri sana. Unaweza msikiliza mtoto ukiwa pale nje kama analia, atakuelewa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mnanisikia wote? Maana hapa ameniletea speaker karibu, mimi najisikia vizuri. Amen. Unaweza ukachukua daftari alafu andika mafunzo ya Mungu kuhusu ibada. Mafunzo ya Mungu kuhusu ibada. Maneno haya amezungumza Mungu na yafikie watu wake wanaofanya ibada. Bwana asifiwe. Alafu chini pale unaweza kuandika kichwa kikubwa, maandishi makubwa tena, andika ibada tano za mwanadamu mbele za Mungu. Kichwa kikubwa kimeandikwa mafunzo ya Mungu kuhusu ibada, kisha ibada tano za mwanadamu mbele za Mungu. Amen, amen, amen. Nisikilize, nasoma meseji hii Mungu aliyoitoa na ifikie watu wake wanaofanya ibada. Akasema hivi: kila tunapokusanyika, kila watu wa Mungu wakusanyikapo kwa lengo la kufanya ibada kwa Mungu wao, ziko ibada tano ambazo lazima kila wakikusanyika wazifanye. Naenda taratibu ili sote tuende pamoja. Lakini pia kwa sababu sihubiri, nafikisha message. Si ndio jameni? Anasema kila mnapokusanyika kwa lengo la kufanya ibada, Ziko ibada tano ambazo kila mtu anatakiwa kuzifanya. Akasema hivi, kuna ibada ya kuomba au maombi. Namba 2, akasema kuna ibada ya neno la Mungu. 3, akasema ibada ya kusifu na kuabudu. Namba 4, akasema ibada ya sadaka. Namba 5, akasema ibada ya shukurani. Narudia tena. Wakati analeta fundisho kuhusu ibada, akataja ibada tano ambazo mwanadamu anatakiwa kuzifanya mbele ya Mungu wake. Akasema ibada ya kuomba au tunasema maombi, ibada ya neno la Mungu, ibada ya kusifu na kuabudu, ibada ya sadaka na ibada ya shukurani. Amen. Akasema hivi, nisome kama nilivyoandika. Mungu anataka kila mwanadamu asimamapo kwa ajili ya ibada mbele za Mungu ashiriki hizi ibada zote tano kikamilifu. Akasema ninataka, sio mimi sasa, Mungu, kila mtu asimamapo kufanya ibada ashiriki ama afanye hizi ibada zote tano kikamilifu. Mkiinua vichwa mnanipa kuendelea. Kila tunapokuja kama hivi ibada, lazima tufanye hizi ibada zote tano, kila mtu kikamilifu. Amen. Akaongea mambo matatu. Jambo la kwanza akaongea habari ya uhusiano. Katika uhusiano akasema hivi, katika ibada ndipo mahali penye uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Ibada ndiyo iliyobeba uhusiano kati yako, kati yangu, kati ya binadamu na Mungu. Akaendelea, ukitaka kujua kiwango cha uhusiano wako wewe binafsi, ukitaka kupima kiwango cha uhusiano ulichonacho wewe na Mungu, akasema angalia shauku ulionayo kwenye ibada ya Mungu. Mtu akitaka kujua uhusiano alionao kati yake yeye na Mungu, anaweza kujipima kwenye shauku alionayo juu ya ibada ya Mungu. Lakini pia eneo hilo hilo la mahusiano, kama ambavyo mtu aliye karibu na wewe sana unavyoweza kuitika kwa wepesi, si ndio? Abe, abe, unavyoweza kumtazama kwa wepesi, Unavyoweza kumwangalia kwa wepesi, unavyoweza, yani namna ambavyo utakuwa karibu naye, ndivyo uhusiano kati ya Mungu na mtu uko kwenye ibada. Bwana asifiwe. Mfano, akija nichukue mwanangu Blessing, ni mwanangu mimi, si ndio? Akija kwangu aniambie, let's say labda akija kwako akwambie yote tu hapa, afike aseme njaa inauma, mwitikio wako unaweza ukawaje? Unaweza ukaanza, cha kwanza utaanza kustuka, kwa nini ameniambia mimi? Mzazi wake na maana hamuoni. Yaani daima ni kitu cha kawaida. Amen. Amen. Nataka tu kutolea mfano, wala usisikie kwamba nataka kulenga chochote, kwamba amekuja tu kwako pa akafika njaa inauma, maana yake anataka umpe chakula. Utastuka, ha? Unaweza ukageuka ukaangalia, mama mchungaji uko wapi? Ili umsaidie yale maneno ya Bless yanifikie, kwa maana kwamba anatakiwa apeleke hayo maneno mahali saa hapa alipokuja kuna namna amepatia, kuna namna ameko. Jamani, si kweli? Mfano wa kibinadamu. Sasa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu, kama ilivyo kwa mwanangu ambavyo anaweza akaenda mahali akaonekana ni kama hajaeleweka, akija kwangu nasikia njaa, sitamuuliza, nitaanza kutafuta nina nini nipate kutatua tatizo lake la njaa. Sasa namna mwitikio wako na mwitikio unavyoweza kutokana mbele za Mungu unajengwa kwenye mahusiano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahusiano na Mungu. Akaongea jambo la pili. La kwanza lilikuwa la mahusiano, kwamba ibada ndo inayojenga uhusiano kati ya mtu na Mungu, na mahusiano ndo yanafanya watu waelewane, watu wasikilizane, watu wawe karibu, si ndio? Akaongea jambo la pili. Jambo la pili alizungumza kuhusu shauku. Akasema katika kushiriki hizi ibada zote tano ambazo kila mtu lazima ashiriki, akasema hivi, lazima mtu aione shauku ibada. Anataka muamini aione shauku. Shauku ni hamu, hamu ya ibada ya maombi. Uwe na hamu na ibada ya maombi, uwe na hamu na ibada ya kusikiliza maneno ya Mungu, uwe na hamu ya kufanya ibada ya kusifu na kumwabudu, uwe na hamu ya kufanya ibada ya sadaka, uwe na hamu ya kufanya ibada ya shukurani. Amen. Anasema hivi, kila mtu akiwa na shauku ndani yake na ibada yangu, atakuwa radhi kuahirisha mahitaji yake ya mwili kwa sababu anaionea shauku ibada yangu. Najitahidi nisipunguze, najitahidi nisiongeze, ila najitahidi uelewe. Amen. Akasema kama Mkristo atakuwa na shauku ya ibada zote tano nilizozitaja, ndani yake atakuwa tayari kuairisha mahitaji ya mwili wake ili aipokee ibada. Kila ibada mtu anatakiwa kuionea shauku.
Kuwe na hamu ndani yako. Saa hii ni ibada ya maombi. Saa hii naingia, kiongozi anaweza akasema saa hii ni saa ya kumsifu Mungu. Ndani yako kuna kuwa na hamu, ninatamani, ninayo shauku ya kuimbia Mungu, ya kusifia Mungu. Ninayo shauku, ni saa ya kumtolea Mungu sadaka. Unatoa hapa ama unatoa kwa mahitaji, unatoa kwa yatima, unatoa kwa wajane, unatoa kokote unakotoa. Maadamu ni sadaka, ni ibada ya Mungu, basi itoe ukiwa na shauku, itoke kwenye moyo wenye shauku, wenye hamu, moyo wenye unaotamani ilo tendo linalotaka kutendwa ambalo ni ibada. Bwana asifiwe. Tujifunze kwenye maandiko. Andika Zaburi 42 1 mpaka 2. Alafu taandika Mambo ya Nyakati wa kwanza 29:3. Utaandika Zaburi 63:1, sorry, yes. Zaburi 63:1. Wakati msomaji anajiandaa, utaandika Zaburi 84:2. Tusome Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Zaburi sura ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
Ndiyo.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Kama ayala anavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyomuonea shauku Mungu. Kwa lugha hii Daudi anatuonyesha alivyokuwa na shauku ya kwenda kwa Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu alivyonituma niseme, anataka waabuduo wawe na shauku. Una shauku ya kwenda kwenye ibada, una shauku ya kufika mahali pa ibada, alafu una shauku ya kushiriki ibada husika ambayo inatajwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tusome tena Nyakati wa kwanza 29:3.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 na mstari wa 3. Biblia inasema, nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hivi katika Nyakati, huyu anaonyesha shauku ya mtu, shauku ya ibada ya sadaka. Anasema katika Nyakati ya kwamba ninaionea shauku nyumba ya Mungu wangu. Halafu anataja katika hazina yangu ninazo fedha na dhahabu ambazo zote nitazitoa kwa ajili ya Mungu wangu. Sio Mungu amemuomba. Bwana asifiwe. Sadaka ya kuombwa haina nguvu, sio. Sadaka ya hiari ndiyo yenye. Amen. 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 Kwa hiyo Mungu anataka wanaofanya ibada kwa Mungu. Kumbuka anasema tangu nyakati zile mpaka leo anatafuta bado waabudu halisi katika roho. Hata saa hii bado anatafuta. Hata hapa bado anataka. Hata huko nje bado anataka. Bwana asifiwe. Kila mwenye nia kufanya ibada kwa Mungu, chukua ujumbe huu kutoka kwa Mungu, uishi na utaona maisha yako yakibadilika.
Shauku. Anasema lazima kila mtu aionee ibada shauku. Nimetaja ibada 5. Zaburi 63:1.
Kitabu cha Zaburi sura ya 63 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
Bwana asifiwe. Neno hili linaonyesha mtu mwenye shauku ya ibada ya maombi. Amen. Anasema moyo wangu utakutafuta mapema katika nchi yenye ukame, katika nchi yenye dhiki. Moyo wangu utakutafuta mapema. Ni mtu ambaye ana shauku ya maombi. Anaomba nyumbani, akifika hapa hata kama kiongozi wa maombi anaweza akaongoza ombi dakika 1, anaweza kaomba dakika 10. Bwana asifiwe. Ana hamu saa ya kuzungumza na Mungu wangu ifike. Ninayo mambo nataka kuzungumza na muumbaji wangu. Nataka saa ya maombi. Mtu mwenye shauku ya maombi. Bwana asifiwe. Akasema hivi, sitaki mtu afanye ibada kwa kushurutishwa. Tunashurutishwaje? Fanya hivi, fanya hivi, jamani, simama, jamani, enda hivi, jamani, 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 jamani. Usifanye ibada kwa kushurutishwa. Akauliza swali, je, kuna mtu anasikia changamko la moyo wakati unaitwa kwenye ibada? Unakuja kuabudu kwa sababu umesoma au umesikia ushuhuda wa mama mchungaji anaeleza habari ya jukwaa la maonyesho? Tulisikia ushuhuda nikizungumza habari ya jukwaa la maonyesho, mahali pa mateso mabaya yasiyoweza kuelezeka wala kuvumilika hata sekunde. Unaabudu Mungu kwa sababu unataka kusiende jehanamu. Uko hapa kwa sababu unaogopa moto. Ikiwa kinachokusukuma kwenye ibada ni hofu, hofu hiyo hiyo itakupeleka kuzimu. Kinachokusukuma uende kwa Mungu lazima ukusukume upendo. Mtu mwenye hofu hukosea zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu mwenye hofu ndio mtu anayefanya dhambi zaidi. Amen. Amen. Kwa Yesu tuna uhuru. Uhuru wa moyo. Manake nikikaa, nikitaka kufanya ibada, nafanya ibada vyovyote, nita masaa mangapi mangapi. Sitasema Yesu alisema msipoomba hata lisali moja. Sasa aliwaambia kina Petro, naweza fikisha hata masaa 10. Sasa we Yesu alisema nisipoomba, nisipofikisha lisali moja, naogopa hukumu ya Mungu. Kwa hiyo unaongea maneno hata yasiyoeleweka ili mradi lifike lisali moja. Hofu. Na unaona unapotenda dhambi sasa, unajua unaweza ukatukana Mungu kwa sababu utakuwa unaongea visivyoelewa. Kwanza ni maombi yasiyo hata na imani, kwa sababu utakuwa unaomba, ukiomba Mungu naomba niondolee kile, halafu kisiondoke, halafu karudi hapa ukaendelea mengine, halafu narudia tena, ni kama unafuta ombi la kwanza unaweka lapi. Bwana asifiwe. Akasema lazima mtu asikie changamko la moyo anapoikabili ibada ya shukurani, ya neno, ya sifa, ya maombi. Nyingine ya tano ni nini? Sadaka. Akasema hivi, lakini nyinyi huwa mnaboreka. Mtikise jirani yako, Either yuko rohoni sana ama shetani ameshampitia. Akasema lakini nyinyi huwa mnaboreka. Niongee kama alivyoongea. Huwa mnaboreka. Wakianza, mwingine ameboreka na ibada ya maombi, mwingine anaboreka na ibada ya sifa, mwingine ameboreka na ibada ya sadaka, mwingine ameboreka na ibada ya shukurani, mwingine ameboreka na ibada ya kusifu na kuabudu. Akasema lakini nyinyi huwa mnaboreka. Wanadamu wanaboreka. Usichague sehemu ya ibada ya kwamba mimi ibada yangu ni maombi. Kwa kwenye maombi utakuwa na ushirika, si ndio? Ikifika wakati wa kumsifu na kumwabudu Mungu, unasema hiyo sio ibada yangu. Unageukia pembeni, unahama kabisa, unaenda kwenye biashara, unaenda huko, unaenda. Au mwingine anasema mimi maombi sio ibada yangu. Mimi napenda kusifu na kuabudu. Napenda makofi. Wakati wa sifa anatoka ananyanyuka mpaka kwenye kiti. Atakimbia, ataenda, atapanda kila mahali anapoweza kufika. Mwingine anaboreka na ibada ya sadaka. Mwingine anaboreka na ibada ya shukurani. Kwa shukurani nirudie tena. Mungu alisema wanangu wasije kunishukuru mikono mitupu. Amen. Amen. Nimerudia tu hapo kwenye shukurani, hasemi leo, alisema kitambo sana. Wasije mbele zangu kusema asante kwa mikono. Kile ulicho nacho, alichokubariki Mungu, kinachotoka moyoni mwako, nenda mbele za Mungu kashukuru. Maneno yaunganishe na sadaka. Amen. Amen. Hosea 9 mstari wa 4.
Sura ya 9 na mstari wa 4, Biblia inasema hawatamiminia Bwana divai, wala hazitampendeza sadaka zao. Mkate wao utakuwa kama chakula cha matanga kwao, wote watakao kila watatiwa unajisi. Kwa maana mkate wao utakuwa kwa shauku zao, hautaingia katika nyumba ya Bwana.
Rudia tena mwanangu, Hosea 9 mstari wa 4.
Biblia inasema hawatamiminia Bwana divai, wala hazitampendeza sadaka zao. Mkate wao utakuwa kama chakula cha matanga kwao, wote watakao kila watatiwa unajisi. Kwa maana mkate wao utakuwa kwa shauku zao, hautaingia katika nyumba ya Bwana.
Bwana asifiwe. Tunaongea kwenye shauku. Anasema hawatamiminia Bwana divai, wala hazitampendeza sadaka zao. Mkate wao utakuwa kama chakula cha matanga, wao wote watakao kila watatiwa unajisi. Kwa nini? Kwa sababu mkate wao utakuwa kwa shauku zao, hautaingia katika nyumba ya Bwana. Ibada, usichague ibada. Shauku yangu ni ibada ya maombi. Shauku yangu ni ibada fulani. Anasema anataka kila anayetaka kufanya ibada ashiriki ibada zote tano kwa kikamilifu. Shiriki ibada ya kuomba kwa ukami, shiriki ibada ya sadaka kwa ukami, shiriki ibada ya kusifu na kuabudu kwa ukami, shiriki ibada ya shukurani kwa ukami, shiriki ibada nyingine ni ibada ya neno la Mungu. Amen. Amen. Akaongea cha tatu, kutembelewa na Mungu.
Kimaliza nitazame. Akasema hivi, yeye akasema mimi Mungu huamua, niangalie vizuri, natamani uelewe hapa. Mimi Mungu huamua ni katika ibada ipi nipate kuwatembelea watu wangu. Bwana asifiwe. Akasema mimi huamua ni katika ibada ipi nipate kuwatembelea. Akasema nipate kuwajibu maombi yao, nipate labda kuwaponya. Maombi inaweza kaa ni kuponywa, maombi inaweza kama swali ulionayo, maombi inaweza kawa ni yote yote ulionayo. Anasema mimi Mungu huamua ni katika ibada ipi niwatembelee. Bwana asifiwe. Kwa maana kwamba huwezi ukamlazimisha Mungu kwamba lazima kwenye kipindi cha maombi, kwenye ibada ya maombi anitembelee. Anasema nitaamua mimi. Kama nitaamua kuwatembelea kipindi cha maombi, katika ibada ya maombi nipate kuwajibu maombi yenu, nitaamua mimi. Kama nitaamua niwatembelee kipindi cha kusifu na kuabudu, wakati mnafanya ibada ya sifa na kuabudu, nitaamua mimi. Kama nitaamua niwatembelee wakati wa kipindi, ibada ya sadaka, nitaamua mimi. Kama nitaamua niwatembelee kipindi cha shukurani, nitaamua mimi. Akasema uambie washiriki ibada zote tano kikamilifu. Bwana asifiwe. Unatazamiaga Mungu atakuja saa ngapi? Abe. Na wahi kipindi cha maombi. Kipindi cha maombi nina jambo, unaweza kaomba. Kuomba ni sawa, tunaomba, lakini kujibiwa baada ya kuomba ni nzuri zaidi, sio? Ni nzuri zaidi, sio? Sote hatujui Mungu atatutembelea majira gani. Tunakutanika wote kufanya ibada kwa Mungu. Yamkini Mungu alikuwa anataka atutembelee ama akutembelee kipindi cha maombi siku fulani, lakini ulichelewa ibada, hukuja maombi. Kwa malaika akijirudia kwa Mungu atasema nimekuta hayupo. Umesema Mungu kipindi cha sifa una Mungu na msifu. Mungu alisema na keti katikati ya sifa, nitamsifu Bwana, Bwana aje. Kumbe siku hiyo yeye anataka kuja wakati wa shukrani. Wewe ulikuwa wewe ni muumini wa ibada? Abe. Ndipo mahali unapo mangojeo yako kwa Mungu yanakuja kipindi unamtolea sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Zaburi 107 mstari wa 9.
Zaburi sura ya 107 na mstari wa 9, Biblia inasema, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Yeye huishibisha nafsi yenye shauku, manake huijibu, huitembelea. Nafsi yenye shauku ndiyo anayoijaza mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamelala sai? Labda ndo Mungu alitaka watembelee sai. Unakuja kumsubiri kwenye maombi ya jioni. Acha ratiba yako, fuata ratiba ya Mungu. Amen. Amen. Amina wa ndugu zangu. Amina wa Kristo wenzangu. Acha ratiba yako. Sisi tunatakiwa tufuate Mungu, sio yeye atufuate. Amina. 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 Hatoka atufuate hata siku moja. Rekebisha mtazamo ulionao juu ya ibada. Kuanzia leo ibada zote tano zifanye kwa ukamilifu. Amen. Amen. Kuanzia leo ione shauku ibada ya Mungu wako.
Kuanzia leo ione shauku kwenda kwenye sehemu, kwenye mkusanyiko wa ibada ya Mungu wako. Imarisha uhusiano wako na Mungu kwa ibada. Ndilo eneo linaloleta uhusiano kati ya mtu na Mungu. Amen. Makofi kwa Mungu. Asante uliyepiga makofi. Mwingine anaweza kupiga tena makofi. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Nilisema sijasimama kuhubiri, nimesimama kufikisha ujumbe kama alivyosema. Amen. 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 Naomba tumalizie andiko moja, alafu tuombe kidogo. Tunaomba nini? Utaomba kama ulivyo, jiombee kama ulivyo sikia. Amen. Maana yake rudi mahali ambako unaona hujakaa sawa kwenye ibada. Edha umekuwa ni mtu wa kuchagua ibada. Usichague ibada. Utajiombea Mungu akusaidie uzipe umuhimu ibada zote tano, kwa sababu hujui yeye atakukujia saa ngapi. Tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13. Nitaomba tusome wote ili andiko. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Petro 2:13. Wote tumefika? Tuitikie nijue kama tumefika. Amen. Tusome wote. Turudie tena. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Turudie tena. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Turudie tena. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Kila kinachoamriwa, kila kinachoamriwa kwa ajili ya tunatakiwa. Ndio maana aliposema katibu leo tutaomba tumesimama, nikasema yamkini Mungu anataka kupima utii. Katika jina la Yesu nitasimama. Nikasema shetani au nipati hapa, hii dhambi sitatenda. Ndasimama. Yamkini Roho Mtakatifu anataka tu utii, lakini hajakwambia kwa nini amesema usimame. Ni kitu kidogo tu. Nani alikwazika moyoni ameshamtupia na mawe katibu. Yaani nisimame. Yaani huyu kata yuko kiroho kabisa huyu katibu. Maneno hayo yote unatupia Mungu mawe. Bwana asifiwe. Tiini kila kiamriwacho na watu, sio kiamriwacho na Mungu. Atakayesimama mbele yako kukuamuru, atakayesimama aseme simama, atakuwa ni mtu. Amen. Atakayesimama mbele yako na kukwambia piga makofi atakuwa ni mtu. Atakayesimama na kukwambia fanya hiki, fanya hiki kwa ajili ya Mungu atakuwa ni mtu. Anasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Makofi kwa Yesu. Naomba tusimame.
Jiombee kama ulivyosikia. Tunaweza kuimba tenzi Ewe Roho wa Mbinguni ulitupigia asubuhi. Ni tenzi namba 12. Ewe Roho wa mbinguni, uje, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Ewe Roho, ewe Roho, tunaweza kuinua mikono kwa Mungu. Uje, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Ndiwe mwanga, ndiwe mwanga umulike, tupate jikana zetu zote, zote. Moyo, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Ndiwe moto, ndiwe moto, teketeza taka taka zetu zote. Haya moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Moyo, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Ndiwe umande na kwako tutaburudika. Nchi kavu, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka, ni yenye baraka. Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Ndiwe umande na kwako nitaburudika. Nchi kavu itakuwa ni yenye Na kichwa na kiguni, na kichwa na kichwa mbinguni, mwili ufananishe na kichwa na kichwa mbinguni, ibada yangu na kichwa mbinguni, walifanane na kichwa mbinguni, nipe shauku na kichwa mbinguni, kweli nifanane na kichwa mbinguni, kuomba nifanane kweli, shukurani nifanane, katika kusifu nifanane, sadaka zangu nifanane, maombi yangu nifanane, ibada yangu ifanane, kweli kwa mwili ufananishe na kichwa na kichwa mbinguni. Kila mtu aombe alivyosikia. Kama mpiga kinanda utaomba rohoni, ukaendelea kupiga tu hiyo tenzi, ukaendelea tu kupiga. Mungu atakusikia tu ukiomba katika mawazo, atakusikia tu ukiomba, atakusikia, atakusikia. Omba kama ulivyosikia. Ibada tano za mwanadamu mbele ya Mungu, yale mapenzi ya Mungu anayotaka katika ibada yako, mapenzi ya Mungu anayotaka katika ibada ya watu wake. Unasikia uko hapa ama uko mbali, lakini unaabudu nasi kwa njia ya mtandao. Hayo ni mapenzi ya Mungu unayemfanyia ibada, ni mapenzi ya Mungu unayemtafuta umfanyie ibada. Ndiyo Bwana. Jiombee Bwana akupe kuchukulia uzito kushiriki kikamilifu ibada zote. Jiombe Bwana akupe kushiriki kikamilifu. Anasema mimi nitaamua niwatembelee wakati gani, nitaamua nije nikujibu maombi yako saa ngapi, nitaamua nije nikuguse wakati gani. Mimi ndo nitakayeamua, mimi ndo nitaamua nikutembelee wakati gani, nikufuate wakati gani, nije niongee na wewe wakati gani, nije ni wako wakati gani, nije wakati gani. Jiombe kwa Bwana, jiombe kwa Bwana. Badilisha mtazamo ulio nao juu ya ibada. Badilisha mtazamo ulio nao. Badilisha mtazamo ulio nao. Mtazamo ulio nao juu ya ibada, badilisha. Badilisha, badilisha, badilisha. Oh, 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 oh. Baba anatafuta wale wanaomwabudu bila shuruti, wanaomwabudu katika roho na kweli. Anatafuta wanaofanya ibada kikamilifu. Anatafuta wamwabudu kiukamilifu. Anatafuta wanaofanya ibada kikamilifu. Alianza kutafuta toka zamani, anatafuta hata leo, hata sasa anatafuta, bado anatafuta wanaofanya ibada kikamilifu, wasioboreka na ibada, wasiochagua eneo fulani la ibada akasema mimi furaha yangu ni hapa. Anataka watu wanaofanya ibada mbele zake kikamilifu. Ndiyo Bwana, tuko mbele zako mchana huu wa leo. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunaombea kanisa, tunaombea watu wako, kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya wenzetu. Tusaidie Bwana, tuwe wana watu wanaofanya ibada kikamilifu. Tupe neema ya kufanya ibada kikamilifu. Tupe neema ya kufanya ibada kikamilifu. Hakuna ibada sio ya muhimu kwako. Hakuna ibada sio ya maana mbele za Bwana. Hakuna ibada sio ya maana mbele za Bwana. Rikaramana mosa ya mandorobo.
Rekamnereboshanda rekereboshando. Jiombee, udhaifu wako ni wapi? Ni ibada gani? Ni ibada gani umeifanya haina muhimu kwako? Ni ibada gani umeifanya haina muhimu? Jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana. Ushiriki ibada kikamilifu, ushiriki ibada mbele za Mungu kikamilifu, mbele za Mungu wako, mbele za Mungu wako. Ndio Bwana, tuko mbele zako Bwana, tunaomba neema yako na msaada wako, ya kwamba tunafanya ibada mbele zako kikamilifu. Kila mtu unataka ashiriki ibada kikamilifu, unataka kila mtu awe na shauku ya ibada. Umesema ibada ndiyo mahali panapoonyesha mahusiano, ibada ndiyo inaonyesha uhusiano kati ya mwanadamu na wewe muumbaji wake. Ni ibada ndio inaonyesha ushirika, ibada ndio inaonyesha uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu wake. Rikaramana mosaya mando rekerebo shanda rababa rikomando robo shanda rekerebo shanda rabo. Hatuwezi kusema tuna uhusiano, tuna ushirika na Mungu wakati kuna eneo la ibada tumeliweka pembeni. Huwezi kusema una ushirika, una uhusiano na Bwana, uhusiano wako umefungamana na Mungu na umeacha ibada, na umeacha ibada. Anakusubiri mahali pa ibada. Alisubiri Adamu na Hawa, aliwatembelea kwenye bustani ya Eden, aliwatembelea mitume walipokusanyika kwenye ibada. Anakusubiri mahali pa ibada, anakusubiri mahali pa ibada. Mkutane naye mahali pa ibada, mkutane naye mahali pa ibada. Jiombe kwa Bwana, jiombe kwa Bwana, jiombe kwa Bwana. Labda moyo wako hauna ibada, omba Mungu akupe moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa kupenda kufanya ibada, ibada zote tano, moyo wa kupenda ibada, ibada tano za mwamini mbele za Mungu wake, moyo wa kufanya ibada. Jiombee kwa Bwana, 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 jiombee kwa Bwana. Biblia inasema mitume walipokusanyika mahali kwenye Matendo ya Mitume, walikuwa wakiomba, wakimfanyia Bwana ibada. Ndipo Roho Mtakatifu alipotembelea akawaambia, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Hawakuwa wamekusanyika ili Mungu aseme nao, walikusanyika kufanya ibada, na Bwana aliangalia sehemu mojawapo ya ibada, akaamua kuja, akaamua kuteua wale waliowatenga kwa ajili ya utumishi wake. Ndivyo Bwana anafanya hata leo, anatutembelea hata leo, anatutembelea hata leo, lakini anakuja kwa kupenda kwake. Anakuja mahali anasikia kuja, anakuja mahali anasikia kuja. Jiombe moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Nipe moyo wa ibada, nipe moyo wa ibada, nipe moyo wa ibada. Ibada ni ya thamani kwa Bwana, ibada ni ya thamani kwa Bwana. Ametuumba ili tumwabudu, ametuumba ili tumfanyie ibada. Ibada ni ya thamani kwa Bwana, ibada ni inajenga ushirika. Shauku ya ibada ichipuke ndani yako, shauku ya ibada zote uione shauku ibada ya Bwana. Kama anavyosema, kama ayala anavyotamani mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inaonea shauku nyua za Bwana, inaonea shauku hekalu la Bwana, inaonea shauku madhabahu ya Bwana, inaonea shauku kusanyika mbele za Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa baraka, nakabidhi watoto wako mikononi mwako wote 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 wote. Bwana, unajua kila mtu moyo wake, unajua kila mtu kuwaza kwake, kunena kwake, unajua kila mtu ibada yake. E Bwana, gusa kila moyo. Naweza ni kama yamkini sijaeleweka sawa sawa, lakini wewe unaweza kufanya waelewe ndani yao, unaweza kuwafanya waelewe zaidi, unaweza kufanya wakaelewa zaidi. E Bwana, waelewe mapenzi yako, tuelewe mapenzi yako katika ibada, tuelewe nini unatafuta. Ulisema sitaki sadaka, nataka rehema, nataka moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada ya shukrani, moyo wa ibada ya sifa, moyo wa ibada ya sadaka, moyo wa ibada ya maombi, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Anataka moyo, anataka moyo wa ibada, moyo wenye shauku, moyo wenye shauku, moyo usioboreka na ibada, moyo usioboreka na ibada, moyo usiochagua aina ya ibada. Anataka moyo wa ibada. Uyaelewe mapenzi ya Mungu wako, uyaelewe mapenzi ya Mungu wako, uyaelewe mapenzi ya Mungu wako. Ndiyo Mungu wa baraka na neema, ndiyo Bwana, ndiyo ya ona kichwa mbinguni Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu. Nasimama mbele zako, najua mchana wa leo ya kwamba umeniumba ili nikuabudu, ili nikuabudu. Umeniumba ili nikuabudu. Ndiyo maana walioko juu mbinguni wanakuabudu, walioko duniani wanakuabudu, na katika dunia hii unawatafuta watakao kuabudu katika roho na katika kweli yote. Nasimama mbele yako, naomba unisamehe mahali ambapo nimepuuza sehemu ya ibada, ibada ya maombi, ibada ya shukrani, ibada ya kukusifu na kukuabudu, ibada ya sadaka, ibada ya kusikiliza neno lako, kujifunza neno lako. Naomba rehema, nisamehe Bwana, na kuomba leo niumbie moyo wa ibada, niumbie shauku ya ibada, kuwe na changamko la moyo ninapoona kuna ibada. Moyo wangu furahia ibada, moyo wangu furahia ibada. Kama mtu mwenye kiu anavyotamani maji, ndivyo ufanye moyo wangu utamani ibada, utamani ibada katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa rehema na upendo wako. Amen. Makofi kwa Bwana.